Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks Official kwenye 1 and 2 na hii ni exclusive na CEO wa Billionaire Kid. Unaweza kumuita Messi wa Bongo Flava. Nakuaje mzee?
Kama kawa.
Tuko vizuri? Hongera sana bana, tumefika kwako hapa, tumepaona, tumepajua.
Eh,
Unajua kuwa kuna zile kwamba Rich mbona anaonekana anakaa wapi? Watu hawajui Rich anakaa wapi, lakini tumeshajua kumbe Rich anakaa sehemu poa sana na sehemu tulivu, haina makelele. Hongera sana mzee wangu.
asante bro.
Lakini pia tumepata nafasi ya kupita pita kwenye studio zako nini za home studio, ni yani ni unyama international fulani hivi.
Asante bro.
Yeah, Kill Myself. Ilikuwaje? Why kill myself? Nani wewe unataka kujua mwenyewe?
Mimi nafikiri ni idea tu.
Yeah, okay.
Idea imekuja kwenye kichwa, basi tume create kutokana na mdundo jinsi ulivyo, vibe, ni vibe tu.
Yeah.
Ya ndo tume create kitu kama kile.
Yeah.
Lakini haihusiani chochote kama ni hapana. Ni vibe tu.
Yeah. Mwakitale, baada ya Mwakitale, Kill Myself.
Yeah.
Combination moja noma sana. Nipiga story na Chino akaniambia yani hii combination haijatokea tu yani kwamba ghafla, kwa sababu tayari mlikuwa mna chemistry zamani, yani mlikuwa mnafahamiana sana. Kwa hiyo that's why hii chemistry imekuja, lakini imekuja kwa manufaa mazuri zaidi.
Yeah.
Kuna watu wakaanza kudoubt wakasema kwamba basi iwe kundi, iwe hata Lichino au Chinoli unajua zile.
Ah, ni Chino. Chinoli. Yeah.
Akasema bwana mkubwa Billionaire Kid bwana Sionza akatuambia yeye kwake analionaje.
Ah, kikweli mimi yule ni familia yangu, mdogo wangu. Lakini pia yote tunaofanya kwa sababu ya love tu ile.
Yeah.
Kwa sababu bwana hii muziki unaendana sana na moyo yani.
Yeah.
Kwa sababu watu wanaweza kawa wakali lakini hawaelewani au hawapendani.
Kabisa.
Ni mioyo ile love tu. Kwa hiyo mimi na love naye na ndio maana nafanya naye vitu.
Yeah.
Na ni mtu ambaye nimeweza kukaa naye kwa muda mrefu before kwenda kujitegemea kufanya mambo yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekuja kufanya tena kazi. Mimi nimeona ni kitu kizuri na ni wakati mzuri wa mimi na yeye kufanya kazi kwa sababu ameshajitafuta kimpango wake na mimi nishaendelea na mbanga zangu huku.
Kabisa.
Kwa hiyo tumekutana kwenye way ambayo tufanye biashara, tupige madude, mdogo wangu tunafanya hivi na hivi.
Umekutana wakati sahihi. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeona ni wakati sahihi kabisa wa mimi na yeye kufanya vitu ya.
Yeah. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuconvince kukwambia bwana mkubwa inabidi tufanye haya madude ujue yanaondoka, ndio ukasema pale kwamba huyu mbona kama anataka kunichanganya. Tena haya madude vipi?
Mwanzo unajua ndo kama nilivyokuambia, muda mwingine inabidi ukubaliane na mabadiliko.
Kabisa.
Hata kama wewe mwenyewe unakuwa sometimes unaona ngumu kubadilika.
Yeah.
Hata yani labda ubaki wengine waende au uwe hapo hapo tu.
Au kubali kwenda na makubaliano na mabadiliko uende nao sawa.
Yani uchagua moja, ubaki hapo hapo au ubadilike kutokana na kitu kinavyotaka kwa sasa. Kwa hiyo trend inataka hivyo, lakini mimi nimeangalia sana kwenye trend inataka hivyo, lakini wewe una nini cha kuongezea kwenye hiyo trend?
Yeah. Kabisa.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Sawa, ni mapiano, so unawezaje kufuse mtu akapenda hivi? Sasa mapiano lakini naweza kusikiliza.
Yeah.
So tu nisikie genge genge watu wameimba, yeah, it's okay, ni nzuri, ni noma.
Yeah.
Kwa sababu ndo mapiano nataka hivyo. Lakini wewe sasa kama wewe una create nini ili mtu akasema ni mapiano lakini ni noma sana.
Ili kitu kisikilizike. Yeah.
Yeah, ndio hicho kitu ambacho nakiangalia.
Kwamba kuna mapiano nyingi lakini umesikia Kill Myself au umesikia Mwakitale.
Au magitari, yani lazima yani mtu mtengenezee ile hamu ya kusikiza kitu chako, sio kwa sababu nilisikia tu ipo kama ya Davido au ipo tu kama ya msanii fulani wa South Africa.
Yeah. Wa South Africa, yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna ndio na kukera, lakini sasa utafanya nini?
Yeah. True say.
Una create kitu kutokana na biashara, ndo nataka hiyo.
Yeah. Bwana Farid Kubanda, KFDQ ashai kumention kwamba yeye ni mmoja kati ya shabiki wako, yani anakukubali sana na anaupenda muziki ambao unaofanya. Haijalishi upo kimya au upo unaonekana, yeye tu anakubali, na ni mmoja kati ya watu pia ambao ashaonyesha hiyo dhahiri shahiri kwamba yani yeye anakubali tu, yani by nature tu, yani hivyo.
Kweli kweli. Yeah.
Unafikiri hiyo love ambayo anakuonesha brother Fid Q Farid Kubanda, ukizingatia pia ni mtu fulani wa hip hop tunamfahamu, ngumu nyeusi, unajua zile wanaita conscious, alafu anakubali mwana ambaye yani unafanya tu mitikasi yako mwenyewe.
Bro ana love na bro yuko real kabisa. Yani mimi kwangu mimi, kwa sababu kila mtu ana opinion zake, kwa mimi naona bro yuko real sana kwa sababu anakuambia kitu ambacho yani wewe mwenyewe ukikaa ukimeditate unajua kabisa hapa hii kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi na appreciate your love ambayo akiwa ananipa yani bwana Rich, unajua ile ku advice hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ninapenda sana kumsikiliza kwa sababu mara nyingi huwa anaongea kitu ambacho hata kama utakuwa kinakukera au kinakuuma, lakini In a way inaweza isikuume pia, ila ukawa umeelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa anaweza kuwasilisha ujumbe umiza ukawa kitu rahisi.
Kabisa. Yeah.
Yani anaainisha ule ukweli ukawa ukweli rahisi, yani mtu akaelewa, lakini isimuume.
Ukweli. Yeah.
Anaweza kuelezea vitu vingi, yani anatafsiri vitu vingi, anaweza akakwambia kwangu mimi, lakini akakuelekeza kitu in a way hata kama kitakuwa ni kweli umezingua, lakini ukaona kwamba zingua, lakini kumbe brother anajua ni mzinguaji upo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kaka mzuri kwangu.
Yeah.
Na nafikiri ni kaka mzuri kwa watu wote ambao vijana wengi ambao tunafanya Bongo Flava.
Kabisa. Tumemsikia bana mama yetu bi mkubwa Mama Richard, Mama Tini White pia amezungumza kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekusupport since day one mpaka hapo ulipofika, amechangia mchango mkubwa sana. Unafikiri kwa kijana ambaye unakutana naye afu ana talent, anatamani kuonyesha uwezo wake kwa watu, lakini background yake ambayo ni wazazi wake hawampi hiyo support, ni ngumu kiasi gani kufikia mafanikio ambayo atafika kama wewe ulipofika hapo, kwa sababu tayari uko na backup ya mama na kusaidia bana, ngoma hii tuondoke mwanangu. Hivi nafikiri kijana huyu ambaye ana hizo ndoto alafu backup kidogo ya support ilikuwa ni ngumu kiasi gani kutoboa?
Familia msupport. Mimi nasema ukweli kabisa. Mwanzo ilikuwa ngumu pia hata kwangu, kwa sababu nilikuwa nasoma alafu nachanganya na muziki.
Okay.
Nakumbuka muziki umenichanganyia kipindi niko form 2 kama sio form 1 mwishoni. Ile kwenda kutoka shule kwenda kurecord, na mwingine muda wa shule kabisa labda saa 6 saa 7 mnatoka mnaenda kukimbia kwenda kurecord. Kwa hiyo mi pia nilipata ugumu mwanzo kumconvince mama hii kitu iko sawa au hii kitu itakuwa iko vizuri, mpaka nilipomaliza form 4 at least, kwa sababu ilikuwa ni king'ang'anizi, anapenda kile kitu, na mtu ambaye mara nyingi huwa nawasilisha vitu vyangu hata kama nilijua inamchukiza, lakini ilikuwa yani ilikuwa ifika kipindi yani inabidi mimi nilikuwa na force aone kawaida.
Kwa mwanzoni ya. Yeah. Lakini ukawa tu unatia ubishi. Yeah.
Nilipita huko niko studio, yani inabidi umpigie zile story ambazo mimi anajua bwana kila siku ataenda anakuwa yuko studio.
Yeah.
Inamkera, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo na ugumu, lakini pia mimi naamini penye ugumu, yani wanasema kwenye mabonde mbele kuna barabara iliyonyooka.
Hiyo nyoka mbeleni.
Kwa hiyo yani ugumu usikufanye ukaacha kufanya ambacho unafanya.
Yeah.
Yeah.
One day nipige story na brother yako na akaniambia kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walikushawishi wewe kuingia kwenye music.
Kweli.
Ukizingatia yeye pia alikuwa anafanya muziki na ilikuwa ni hip hop, na kuna TBT moja nilimkumbusha, nilimwonyesha video moja mlifanyaga zamani, yeye anachana alafu wewe unapita na chorus.
Naimba. Yeah.
Akaniambia hey, bana hii kwa noma enzi hizo, unajua hapo ndio mwambia dogo, hebu pita hapa na nini na nini na nini. Akaamua kuachana na muziki akaingia kwenye mambo ya movie. Sasa hivi anapiga movie na amejipata kwa upande wake.
Yeah. Yeah.
Unafikiri nini kilifanya labda brother akaona da hii mbona noma?
Nzuri kiukweli, kwa sababu historia yangu ya muziki, kati ya watu ambao pia wamehusika sana kunifanya mimi nifanye muziki ni brother yangu Tini.
Yeah.
Lakini pia kuna my brother ambaye ameshafariki marehemu, rest in peace, Kevin B.
Rest in peace, yeah. Okay.
Yeah. Ni mmoja wa my brother ambao walikuwa wananipush, wana love. Yaani mimi kipindi niko chali kabisa nakumbuka wanapiga biti zao, wananimezesha maneno yao, sijui ya kwa nini.
Yeah.
Kwa hiyo rest in peace sana my brother, yani watu wanajua nilikuwa na love naye sana, yani watu wa Ilala, nimeishi naye Ilala Bungoni pale.
Yeah. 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 Kipindi hicho pia uko ushaanza dance?
Mimi nilikuwa na dance muda.
Okay.
Kwa sababu kaa Ilala ilikuwa lazima swala kucheza cheza hapo.
Yeah.
Lakini kati ya mabrother ambao walikuwa wananiingiza mimi kwenye muziki ni Tini pamoja na brother yangu ambaye ni marehemu Kevin.
Marehemu. Ah, da.
So kiukweli waliniconvince sana, lakini Tini yeye alichagua kuwa huko ambapo ameamua kuwa, lakini still bado ni sanaa.
Noma.
Kwa sababu ukimuita leo ukimwambia hapa chana anachana vizuri, na ukimwambia sijui afanye chochote ambacho kinahusiana na muziki anafanya vizuri yani.
Na muziki. Yeah. Ni engo tu ambayo alichagua kupita nayo basi.
Kabisa kabisa. Hata mimi ukiniambia niigize nitaigiza vizuri, kwa sababu ni maelekezo, na kama una talent basi unafanya.
Yeah. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao wanaweza kufanya ile inaitwa 2 in 1. Yaani ukaimba huku unacheza. Sio wote wanaweza kufanya hivyo.
Hata chini wanafanya.
Tunaona yeah, ndio maana nasema mmoja kati ya wasanii wachache na Chino pia akiwemo, akina Msami, yani wale wachache sio wote.
Okay, nimekuelewa. Yeah.
Kuna wasanii wengine wewe kazi yao ni kuimba tu afu wanaweka madansa wanacheza, hata kucheza usiki.
Kweli, yeah.
Unafikiri nowadays dance imekuwa ni ajira siku hizi, watu wanalipwa, watu wanafanya dance yani kama ajira na wanaingiza kipato. Hujawahi kufikiria kwamba siku moja labda Rich Billionaire Kid ukaanzisha labda dance class kama ambavyo wanafanya wasanii wengine au madansa wengine akina Angel Nyigu naona? Hujawahi kufikiria hiyo?
Ni idea nzuri sana kwa sababu mimi nishawahi kuwa na sehemu ambayo na dance kila jioni. Hawa kina Chino wenyewe.
Yeah.
Sema sasa sio vitu ambavyo ni siweki sana kwenye spotlight. Tangu kitambo nilikuwa na kina Chino.
Yeah.
Tulikuwa tunakutana jioni tunafanya mazoezi. Sio ile mpaka kwenda si mnasema nyenye dance class, hapana.
Yeah.
Sisi tunatoka nyumbani tu, kuna kioo, tunaweka madude yetu, tunaruka ruka, tunacheza, hiyo ni kitambo.
Yeah.
Kwa hiyo idea nzuri pia ni kama nikarudi nikawa na hiyo darasa la watu kucheza. Ni idea nzuri kwa sababu mimi napenda dance sana. Kuna sana na sana. Yaani mimi naamini dance inafanya mtu anakuwa anaona kabisa huyu ana entertain. Sio ukaenda tu kasimama, haimaanishi mtu ambaye anaenda akaimba kasimama anaimba anafanya kitu kibaya, hapana. Mungu ugawa kwa jinsi ambavyo anaona huyu atakuwa anaimba sana lakini hawezi kufanya kitu fulani.
Yeah.
Huyu anacheza sana lakini hawezi kuimba.
Kabisa.
Ukibarikiwa kupewa vitu vyote viwili, mshukuru Mungu.
Yeah.
Na sio kwamba mtu ambaye akapewa kitu kimoja pia ashindwe kumshukuru Mungu, hapana.
Kweli.
Inabidi tumshukuru Mungu, sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa hiyo dance kwangu mimi naichukulia kwa ukubwa sana. Ni wazo zuri na mimi ni lifestyle yangu actually. Kwa hiyo ni vitu ambavyo maybe useme uvifanye sasa kwenye spotlight tuione.
Yeah, watu waone public.
Kwa hiyo ndio lifestyle yangu, napenda dance, napenda mazoezi. Yeah, bro.
Naomba nikupe maua yako. Wewe pia ni mmoja kati ya wasanii ambao unasifika kuwa na discipline nzuri, yani una discipline sana sana sana. Ndio sababu ambayo imepelekea mpaka nowadays ukiwa na discipline hiyo, ukiwa kama mtu fulani hivi ukupoa kimya, unaonekana kama dogo siku hizi mbona kama anavimba na dharau. Unajua ni wasanii wengi wamekuwa wanaambiwa hivyo kwamba akiwa ni ile discipline sana na kama anachukulia vitu poa na dharau na nini.
Kweli.
Unachukuliaje hiyo kwamba ni baadhi ya watu wanatumia madhaifu yako ya kuwa na discipline yako hiyo nzuri, kuwa mkimya afu kuona kama dogo anavimba, wewe si unajua tena mtu fulani mara saa nyingine simu apokee, lakini kumbe una discipline, unajua kabisa kama hii simu nikipokea huyu jamaa hata tuka maneno tukatamkia maneno ambayo sio mazuri.
Kuwa mkimya kweli.
Unachukuliaje?
Mimi nakaa tu kwenye way ya kwamba hata siwezi kuwa na yani nakuwa na chukua kila mtu anachokisema. Mimi kiukweli mimi sipo hivyo. Sichukui kila kitu ambacho naambiwa.
Yeah.
Nachukua kile kitu ambacho nahisi nikiambiwa kitakuwa sahihi kwangu. Au ulichoniambia wewe hichi mbona kaniambia hichi bro, hichi kitakuwa sahihi.
Okay. Yeah.
Lakini nasikiliza. Kwa hiyo nasikia, kuna mengine naacha kwa sababu siwezi kumwambia kila mtu hii hapana, hii sio kweli, hii ni kweli, hii uongo. Itakujenga, maybe mtu mwingine atajua unaringa, mtu mwingine atajua unajisikia, mtu mwingine atajua mjeuri, lakini ni vizuri kuwa mtu ambaye una take action kwa kila kitu.
Yeah.
Kwangu mimi nafikiri hiyo ni vizuri kwa sababu kuna vitu vingine ukishaza ukisha react tu, mtu anajua madhaifu yako zaidi ya vile ambavyo utapokaa kimya.
Yeah. Yeah. Tukizungumzia mziki, mziki una vitu vingi sana. Yaani mziki una vitu vingi, changamoto, mafanikio, kupanda na kushuka, nini. Nafikiri unaujua mziki vizuri sana. That's why hata hapo ulipofika pia ni pamoja na jitihada zako ambazo umezifanya mpaka wewe leo hii umefika hapa. Kwa mtu ambaye au kwa kijana ambaye anasema mimi nataka kuwa kama Brother Rich pale, yani hivyo niimbe sana nini, unafikiri afanye nini kwenye music? Sababu tunajua ukishazungumzia mziki tena hasa wa bongo, fitina nyingi, yani mambo mengi, lakini kuna kitu gani ambacho unasema hichi akifanya hichi mdogo wangu mfanya hivi wewe, afu fuata njia yako utatoboa?
Swali zuri jibu sio ni umeuliza swali zuri afu umejibu umelijibu mwishoni.
Yeah.
Ni kufuata njia yako tu.
Fuata njia yako.
Kwa sababu hii ni safari kama safari nyingine ambazo mtu anaanza maybe mapenzi, kuna ups and down, kuna kukosa, kuna kupata, kuna kupigika, kuna kuwa kwenye trend, kuna kutokuwa kwenye trend, kuna kipindi utakuwa hivi.
Yeah.
Ni the way ambavyo wewe utaweza kuyachagua maisha yako na lifestyle yako. Kama utaamua kupita njia ngumu, utapita njia ngumu, ukiamua kupita njia rahisi, utapita njia rahisi, lakini na madhara yake pia. Njia ngumu pia ina ugumu wake pia. So ni wewe tu choice yako kwamba baba naenda huku, naenda huko.
Sababu anasema ya
Ukipotea ni wewe, umeenda vizuri ni wewe. Lakini mimi naamini sana kwenye kuchukua tu njia yako, kama ulivyosema, chukua njia yako, tia bidii, mkabidhi Mungu kwa kila kitu.
na kuamini kwenye kile kitu ambacho unakifanya.
Discipline pia ya kazi.
Yeah.
Discipline ya kazi ndio kila kitu bro. Discipline ya kazi ndio kila kitu.
Kabisa.
Kuwa jeuri kwenye mambo mengine, sio kwenye kazi yako, kwa sababu hiyo ni kwa ajili yeah.
Kabisa. Yako. Umesikia, ni ujumbe mmoja mzuri sana kuwa Na jeuri kwenye vitu vingine, lakini inapofika kwenye swala la kazi, weka discipline kwenye kazi. Tumalize na hili. Mpaka sasa The Billionaire Kid, kama CEO, kuna wasanii wangapi wako chini yako pale ambao wanasubiri bwana mkubwa, hebu tunasubiri kwanza umalize haya mama kill myself na sisi kidogo tu.
Na mistake kwa mwongo. Mimi bado sina wasanii kabisa. Sina wasanii kwa sababu still bado na hiyo searching ya kuwa na watu ambao watakuwa sahihi.
Yeah, okay.
Haimaanishi kwamba ni watu ambao tuko nao sasa hivi tunarekodi nao sio sahihi, hapana.
Sio sahihi. Yeah.
Hiyo ni search tu kwamba huyu nitaweza kufanya naye hichi kitu. Kwa sababu pia ili kufanya na kitu na mtu lazima kuwe na ile, kuna ile yani love, unaona kabisa huyu hatutosumbuana au huyu tutasumbuana.
Yeah. Lakini kuna wale wanakuja wanaona huyu
Sasa pia ili usisumbuane na watu inabidi uwe unajua kusoma watu. Kwa sababu kuna mtu pia anaweza akawa sio mbaya lakini akawa mbaya kwenye mambo yako ambayo wewe yani riski zako, akawa sio mbaya ila akawa mbaya kutokana na vitu ambavyo mwenyewe mnafanya.
Yeah. Yeah, okay.
Maybe anakufelisha kwenye michongo yako, sio mbaya kiasi ambacho anataka kukua, ila yeye hajui pia kama anakufelisha. Kwa hiyo wewe unabidi ndo uwe muelewa wa kuwapokea watu, kuwasoma watu, kuwasikiliza watu.
Yeah.
Kwa sababu wewe pia una madhaifu, so lazima ujue na kama una madhaifu pia na mwenzako pia atakuwa na madhaifu.
Mipaka pia lazima iwepo.
Mpaka ni vitu vya kawaida, lakini lazima ujifunze kucheka na watu kwa sababu huwezi kukimbia watu.
Kwamba kuna Yeah. Bwana, mimi naitwa Chucks Official. Bwana, sasa nataka atupe somo bwana mkubwa hapa CEO wa Rich Billionaire Kid.
Unanichakaza sana.
Bwana, hebu wape somo. Hebu maisha yamekufunza vitu vingi sana kakangu. Kwa maisha umepitia changamoto nyingi sana, kupanda na kushuka, kila kitu. Hebu tuambie kidogo tafsiri ya maisha. Maisha yamekufunza nini kakangu?
Na mimi bwana still bado naendelea kujifunza kwenye maisha mpaka kesho.
Yeah.
Na naamini kabisa kupitia changamoto, kama una uelewa wa kukufanya uchukie watu, itakufanya uwe na discipline na vitu au watu pia.
Yeah.
Kwa hiyo still bado najifunza.
Yeah.
Bado hajanifunza sana.
Yeah, bado hajakufunza sana.
Yani mimi naamini still bado najifunza.
Yeah.
Na pia kitu kizuri ni mtu ajifunze mwenyewe.
Yeah.
Ni heri tu kama mtu anakuambia ni mjeuri, kuwa mjeuri tu hivyo hivyo. Ili pia ulimwengu pia ukufunze.
Analinga yule.
Yani inabidi ujifunze yakukute pia itakufunza kwa sababu discipline, yani wanasema asikie mvua yeye imemnyeshea. Kwa hiyo mimi naamini sana inabidi kute wewe mwenyewe.
Inabidi kukute ili ujifunze. Sio wadisiwe.
Kukuta au ukijifunza ukiwa na discipline au ukiwa na chuki baada ya kukuta vitu fulani, it means kwamba hukujifunza.
Yeah.
Chuki inamaanisha vitu vingi sana.
Yeah.
Hujajifunza, alafu pia hutaki kukubaliana na kitu ambacho kimetokea, unataka kuona kwamba unaonewa.
Na uhalisia. Yeah.
Hiyo chuki ndio iko hivyo yani.
Okay. Bana, ni somo moja kubwa sana tumelipata hapa kwa my brother Rich Mavoko, CEO wa Billionaire Kid. Kwa poa sana, much respect bro.
So, thanks sana. Thanks sana bro.
Yeah, nashukuru sana tumefika kwako bana, tumechoma nyama nyingi sana, usio bana, mimi Chucks Official, we out here.
Karibu sana bro.
Yeah.